Okay, bwana, wawakilishi wawili wa East Africa, yani hapa naizungumzia Simba pamoja na Yanga ambao wameianza hatua yao ya kwanza vizuri, huku tukishuhudia wapinzani wa Simba wao wakiwa wamefanya vizuri kabisa ugenini, wakiwa wameibuka na ushindi wa magoli mawili ama mabao mawili dhidi ya Rivers United, na kitu ambacho kinawapa nguvu wao ni ule ushindi ambao wameweza kuupata ugenini, ambapo mechi inayofuata ambayo itawasababisha wao kupita nusu fainali watakuwa nyumbani, ambapo kwa wenzetu Simba Sports Club wao waliweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wapinzani wao na mabingwa watetezi wa klabu bingwa Afrika Wydad Casablanca, ambapo mechi inayofuata tumeshuhudia kwamba wanaenda ugenini, jambo ambalo ni gumu kweli kweli, na uongozi wa Simba, klabu nzima ya Simba na wao pia wameweza kuthibitisha kwamba ni jambo gumu kweli kweli. Sasa tumeshuhudia timu ya Simba Sports Club imekwisha kufunga safari kuelekea nchini Morocco, ambapo wanaenda kukabiliana na Wydad Casablanca kwa mechi ya pili ambayo itaamua ni nani ataweza kuingia katika next step ambayo tunaita ni nusu fainali. Sasa nadhani tunafahamu utamaduni huu umekuwa ukifanyika mara kwa mara, ambapo tumeshuhudia timu za kaskazini wamekuwa wakifanya figisu kweli kweli kwa timu za kusini na timu za mashariki, ambapo wamekuwa wakikutana na vioja vingi kweli kweli kuhakikisha wanainyongonyeza timu ama wanaitoa timu katika mood ama wanaitoa katika mchezo. Sasa jambo ambalo tumeweza kupokea ama taarifa ambayo tumeweza kupokea ni kuhusiana na striker machachari ama striker hatari Jean Otto Baleke pamoja na beki Kisiki Henock Inonga Baka Varane, ambapo wanasadikika kwamba wameweza kukutwa na COVID-19, ambacho kitu hichi kimeweza kuwashtua kweli kweli ama kimeweza kutushtua kweli kweli na kuona kwamba ni zile figisu ambazo tulikuwa tukianza kuziongelea zimekwisha kuanza kufanyika mapema. Sasa hatujajua uongozi wa Simba umechukua taratibu gani ama maamuzi gani kuhakikisha wanapambana na hili jambo kabla ya mechi hii kufika. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima. Nipende kukushukuru ambaye usha subscribe, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ili uwe wa kwanza kuzipata update zote za kimichezo zinazokujia kila baada ya lisaa. Asante sana, I'm out. Ciao.